Wakati huo huo, rais anayemaliza muda wake Donald Trump ametoa salamu zake za mwisho akiwa madarakani. Katika video iliyotumwa kupitia mitandao ya kijamii, Trump amesema amefanya kile ambacho aliweza kukifanya na kuhudumu kama rais wa Marekani na limekuwa jambo la heshima sana kwake katika maisha yake.
To serve as your president has been an honor beyond description. Thank you for this extraordinary privilege.
Anasema kuwa kuhudumu kama rais wenu limekuwa jambo la heshima kuliko maelezo.
We must never forget that while Americans will always have our disagreements, we are a nation of incredible, decent, faithful, and peace-loving citizens who all want our country to thrive and flourish and be very, very successful and good.
Nashukuru sana kwa heshima hii kubwa. Lazima tukumbuke kwamba wakati Marekani inapambana na changamoto zetu, sisi ni nchi yenye upendo na wananchi wake wana umoja ambao wote tunataka nchi yetu kustawi na kuwa na nguvu na kuwa na mafanikio makubwa sana.
We are a truly magnificent nation.
Sisi ni nchi nzuri sana. Shughuli za kuapishwa kwa rais mpya wa Marekani zinatarajiwa kufanyika hapo baadaye hii leo, huku Rais Trump akithibitisha kuwa hatoshiriki, badala yake atakuwa na sherehe za kumwaga zitakazofanyika katika moja ya hoteli zake. Lakini tukisalia katika taarifa hiyo hiyo, je, wengine wanaoishi nchini Marekani kutoka Afrika Mashariki wanazungumzieje hali ilivyo kuelekea kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden? Awali nimezungumza na Lucy Mashua ambaye yeye ni mwandishi wa habari na mwanaharakati wa kusaidia wakimbizi waliopo nchini Marekani. Nikazungumza pia na Ali Badawi ili kujua nini maoni yao.
Hali huku Marekani iko tofauti na viapisho vingine ambavyo huwa vinaendelea, kwa sababu nafikiri mnafahamu kwa mwezi wa kwanza tarehe 6, yani tunasema kama ni ugaidi wa kinyumbani ulitokea pale kwenye makao makuu ya ubunge, na kukawa kuna vitisho ambavyo vinaendelea. Yani majasusi kama wa FBI, CIA wamegundua mambo mengi ambayo yamepangwa na makundi ya ukuu wa weupe, yani white supremacy, wabaguzi wa rangi, yani tofauti, yani mambo tofauti tofauti tu. Wamekuwa wakiwa mara nyingi huwa wanashirikiana na anayeondoka Trump. Kwa hiyo hali ya ulinzi ni mkuu sana. Kuna wanajeshi ambao wako on duty, yani tuseme ni wale ambao kabisa sasa hivi wanastahili kuwa vitani, wamesimama laini ya kwanza. Kwa hiyo watu weusi ambao wako na watoto vijana barubaru, mimi nikiwa mmoja kama mzazi, unaogopa.
Hali ilivyo sasa ni kama tu vile ambavyo mnavyoona katika vyombo vya habari, ni kama hali ya taharuki ndani ya Washington DC. Wale majeshi wa National Guard wamemwagwa kila kona, na kuapishwa kwa Biden kutakuwa kuna utofauti kidogo, kwa sababu hawaruhusu umati wa watu kuelekea pale kama vile kuapishwa kwa Rais Trump ama kama vile Rais Obama alivyoapishwa.
Katika maisha ya kawaida ya kila siku na shughuli zenu mnazozifanya huko, kuna lolote ambalo limeathirika kutokana na taharuki hiyo?
Sasa kwa upande wangu mimi ninapoishi ni kama nusu saa hivi kufika Washington DC. Niko katika jimbo la Maryland ambalo liko tu nje tu ya Washington DC. Kwa upande huu kwetu hakuna tofauti yoyote.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.